Mimi nataka niwaambie wana Simba, watakiwa waone fahari sana leo hii nchi kuwakilishwa kama na Dickson Job, nchi kuwakilishwa kama na Ibrahim Bacca.
Ingia uwanja wa KMC.
Ni mabeki bora sana. Na mimi niwaambie watani zangu waendelee kuombea Mungu wa mabeki. Kesho na kesho kutwa tuna mashindano makubwa ngazi ya kitaifa. Kama tukiendelea kuwakosa mabeki kama taifa tutaingia kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo wasitubeze. Tupo kwenye kipindi kigumu na inshallah tutavuka kwenye kipindi, tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida. Kwa sababu hata kitengo cha habari cha klabu yetu ya Yanga haikutoa sababu za msingi sisi kutoka Chamazi kwenda KMC.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikiongeza nitakuwa nimekwenda kinyume na nini? Na matakwa ya klabu yangu. Lakini nitosha kusema hakuna kiwanja bora sisi kilotupa mafanikio makubwa kama Azam Complex. Kama palikuwa na sababu za kutofautiana, ni kawaida kwa binadamu, tungekaa chini tukamalizana nao. Mimi naamini uwanja KMC ni uwanja bora na ni uwanja ambao unamilikiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na ni uwanja ambao umekwenda kuiongezea halmashauri ya Kinondoni mapato. Siwezi kuubeza uwanja ule, lakini mimi nasema sisi kwenda KMC sio njia sahihi. Sisi tumekwenda kwenye uwanja ambaye adui wetu namba moja yupo.
Simba
Tutamwepuka vipi huyu? Waswahili wanasema fikiri kabla, tulihitajika kufikiri zaidi kabla kwenda KMC.
ya kutenda. Unataka kusema kwamba kwa Dossa, wewe kwa upande wako haukubaliani kwa Yanga kutoka Chamazi katika uwanja wa Chamazi kuhamia katika uwanja wa KMC?
Mimi nimefurahi kutokana uwanja wa Chamazi na familia yangu ni mbali.
Lakini hukufurahi kwa
Sikufurahi sisi kwenda kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wetu wa nyumbani. Na sikufurahia kwa sababu asimu wetu, adui yetu mkubwa ambaye ni Simba Sport Club yuko pale. Wewe unadhani Simba ameweka mizizi gani pale? Wewe unadhani Simba baada ya kusikia figisu za sisi kwenda pale amefanya mambo gani? Bato na Ayoma na wengineo, msikatae kwamba uchawi hakuna, uchawi upo. Miongoni mwa timu inaongoza kwa ushirikina na uchawi ni Simba. Nani anakataa? Nyinyi watu wa Ayoma mnakataa? Hawa watu wa Ayoma walitusaidia kutuletea habari kutoka South Africa za Simba kushikwa na imani za shirikina kutuletea hapa Tanzania. Kweli sio kweli? Hawa watu wa nini? Wa Ayoma wametuletea habari za imani za kishirikina kutoka South Africa ambazo zimetengenezwa au zimefanywa na Simba. Wakatuambia jamani wa Tanzania, shuhudieni tukio la ajabu ambalo linafanywa na Simba. Kwa hiyo mimi naamini Simba baada ya kusikia sisi tunakwenda uwanja wa KMC, Simba wameendeleza tabia zao za kiuchawi. Kuna hali ya hatari itatupata zaidi kwenye ule uwanja.
tunasema mwezi kukaa mbali na mai wenu, mmeona mumfuate. Mko mnateseka kuwa mbali na mai wenu.
Bado usinichokonoe. Bado usitake kunichokonoa. Kuna mambo hatupaswi kuyazungumza. Na mimi niseme na nitoe rai. Watu wote wanaopata vitonga vya kuzungumza wazungumze mambo yenye tija. Taifa linatutegemea. Vilabu vinatutegemea. Kuna mashabiki wako nchi za mbali wanategemea leo nani kasema nini, leo Dossa amesema nini. Tusiwe na kauli za ajabu ajabu. Lazima tumuheshimu mpinzani. Kumuita mpinzani wako ni mai ni kumkosea. Kwa hiyo huyu alosema mimi namwombea radhi, hii kauli sio nzuri.
Mara nyingi tumekuwa tukizungumza, nadhani kabla michezo mitatu tu ya ligi ilivyoanza, ligi ya NBC, ulikuwa unazungumza kwa kile ambacho ulikuwa unakiona kwa kiungo Stephane Aziz Ki. Na ulikuwa unasema kwamba Stephane Aziz Ki kiwango chake kama kimeporomoka hivyo, ulikuwa unaona hivyo wewe mwenyewe. Vipi mpaka sasa hivi ukiangalia?
Ukitaka kumzungumzia Stephane Aziz Ki 23 24, nenda kamchukue Luka Modric, nenda kamchukue Kevin De Bruyne, nenda kamchukue Bruno Fernandes, ndio ulinganishe. Lakini sio hawa waliokuwa kina Saido, waliokuwa kina Clatous Chota Chama na wengineo. Aziz Ki msimu uliopita amefanya makubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya msimu huu Aziz Ki amefanyaje? Na lazima tukubali kwamba Aziz Ki msimu huu ameporomoka. Na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga watakiwa wakubali na waelewe mchezaji kuporomoka kiwango ni jambo la kawaida. Tusiwe kama wapiga kelele wa upande wa pili, wao kila kitu kusifia. Taswira inamuonyesha Aziz Ki amechoka. Akili inamlazimisha kupambana, lakini mwili ufanyaje? Hautaki tena.
Leo hii swali ni dogo tu. Tafuta mwana Yanga yoyote, tafuta mtu wa mpira yoyote, tafuta mwana Simba yoyote, mwambie kati ya Stephane Aziz Ki na Charles Ahoua nani ni mchezaji bora msimu huu? Nani ni mchezaji mwenye takwimu nzuri msimu huu? Jibu ni rahisi. Jibu ni nani? Charles Ahoua. Mimi binafsi nasema Aziz Ki msimu huu amefanyaje? Ameporomoka. Mmoja ameporomoka kiwanjani, lakini pia ameporomoka kinidhamu. Leo hii kuna kamera zinamulika Aziz Ki akiwa kitambaa cheupe anavuta shisha.
Ameanza
Mwambie Stephane Aziz Ki, sisi kama mashabiki wake, sisi kama wanachama wake tunaumia sana na haya mambo.
Stefan ameanza kula shisha.
Sisi kama mashabiki wake, mashabiki wa timu yake tunaumia na hizi tabia zake. Aache mara moja. Aache mara moja. Tutakuja kuruka naye.
Bana, wanakuambia kwamba wapo wanakuambia kwamba Hamisa Mobetto sijui hivi. Hivi inawezekana kweli? Hamisa Mobetto akamvuruga. Naona juzi pia umeongea sana. Sijui Hamisa Mobetto amwache ndugu yetu, amwache mchezaji wetu, kusema sasa haya mambo ya Mobeto yanaingiaje hapa? Dossa.
Mimi sikuwahi kuamini kwamba Hamisa Mobetto anamharibu Stephane Aziz. Mimi juzi nilisema ni aibu na ni kuitukana klabu na kuitukanisha klabu. Afisa habari wa timu anasimama wakati Hamisa Mobetto amekaa kwenye siti.
Mbona hujachomeka waya? Waya mbona hujachomeka?
Kitifaki kiuongozi lijambo haliruhusiwi. Ali Shabani Kamwe hamsemei Dossa tu, anamsemea mpaka mzee Mkuchika. Ali Shabani Kamwe hamsemei Dossa tu, anamsemea mpaka waziri wa madini Mheshimiwa nani? Antonio Mavunde. Lakini kama itoshi, Ali Shabani Kamwe anamsemea mpaka makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanachama wa klabu Mheshimiwa nani huyo? Haiwezekani.
Shege.
Hamisa Mobetto anakaa kwenye siti, Ali Shabani Kamwe anasimama. Haiwezekani. Yule ni kiongozi. Kwa lazima klabu itambue ubora, itambue protocol za uongozi wao. Ni kitendo cha aibu na ni kitendo cha ajabu sana Hamisa Mobetto kukaa kwenye siti, msemaji wa klabu, tena klabu kubwa, tena klabu bingwa, alafu kusimama na miwani yake kwa ishara ya baridi. Na mimi naamini Ali Shabani Kamwe lile jambo alikumpendezesha. Naamini Ali Kamwe amesikia, naamini uongozi umesikia, na naamini Mobeto mwenyewe amefanyaje? Halitolijirudia tena hili jambo. Inawezekana kuna watu wamenunua mimi, mfano waandishi.
Umenunuliwa Dossa.
Wapo watu wanasema hayo maneno.
Kisa unasema kweli. Umenyooka.
Lakini mimi nataka niseme watu wengine waliochangia sisi kufungwa ni wachezaji. Sisi hatuwezi tukawa na wachezaji ambao tunalipa milioni 10, milioni 20 kwa mwezi mmoja afu wanacheza kama vile tulivyocheza jana. Mchezaji haonyeshi kuguswa na mechi. Mchezaji haonyeshwi kuipambania logo ya klabu. Jana nilikuwa naangalia tukio moja baada ya mechi, namuona mchezaji kama Stephane Aziz Ki, yule kijana aliyotuadhibu goli la kwanza, anakwenda naye anapiga selfie.
Sasa utaka asipige picha?
Bato pale ni vitani, ukumbusho wa kufungwa.
Si ukumbusho? Fair play inaitwa.
Yaani wewe unapigana vita, umepigwa kwenye vita, alafu unaenda kumpa selfie yule aliyokupiga vita. Huo ni ukumbusho au ujinga huo?
Wanakuambia fair play Dossa.
Hakuna fair play. Fair play ni kupeana mikono, na fair play hailazimishwi.
Pila sio vita.
Lakini Stephane Aziz anakwenda kuomba selfie yule bwana mdogo alofanyaje? Alotuadhibu. Hajafanya vizuri. Unaona mchezaji kama Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye tunamtegemea sana kwenye taifa na klabu. Ni mchezaji ambaye always anatufanyia vizuri, lakini lazima tukubali jana ametufungisha.
Jana Bacca alikuwa sio yule ambao wengi mmemzoea wananchi.
Lazima tukubali kwamba Bacca jana ametufungisha. Sawa? Lazima tukubali jana Bacca ametufanyaje?
Uwezekani mpira wewe unao, umesha uhold vizuri. Kama unataka toa nje. Unaongeza mambo mengi ya nini? Tuko nyumbani tunacheza mashindano ya CAF Champions League. Ni mashindano ambayo angalau alama moja itakupa matumaini. Yeye kaleta mbwembwe, mchezaji kaja kaupora mpira,